Na popote ulipo, tunakukutanisha na dunia kwa kila habari, kila tone la elimu na burudani katika ubora. Kwa pamoja, we are the sound of Africa. Radio Free Africa 2019, hatua moja yenye thamani zaidi.
Yes, nimerejea tena kwenye Showtime New Chapter. Check time yako dakika na 37 mara baada ya saa 9 kamili za mchana. Karibu sana bana, mimi naitwa Renatus Kiluvia aka Bizo, na hii ni time ambayo niko na Pepsi mpaka time ya saa 10 kamili za jioni. Ladies and gentlemen, namtambulisha msanii ama rapper ambaye niko naye leo kwenye Showtime New Chapter, anaitwa Darassa CMG. Yes, Darassa CMG in the building leo kwenye Showtime New Chapter, na hii ni exclusive interview baada ya kupiga naye story miaka miwili iliyopita. Darassa, karibu sana kwenye Showtime New Chapter mwanangu ya RFA, na tuna takriban kama miaka miwili hivi hatujapiga story hapa. Kwanza unajisikiaje kuwa live kwenye Showtime New Chapter sasa hivi?
It's been a long time, long time, long time kwenye Showtime with my brother.
No, man, no, man.
Yo, Bizo.
Yes.
I'm in the house, Magic Music Boy Darassa CMG, and I'm telling you, my brother,
Mr. Burudani, karibu sana kwenye show mwanangu. Cha kwanza tuambie, being an A-list artist hapa Bongo kwa sasa ni kitu kigumu kuliko maelezo. Wewe umefanikiwa hilo kwa 100% Darassa, na unadhani hii inahitaji nini na nini kwa msanii kuwa A-list artist kwa Tanzania sasa hivi?
Kiukweli kabisa ni kazi kubwa ya kufanya. Inataka hard work, inataka project ambazo zitagusa watu kwenye kiwango cha juu kwenye maisha ya kila siku.
Okay.
Unajua maisha ya kila siku yanaendeshwa na vitu vichache sana, lakini ni ndo vinafanya dunia inazunguka kila siku.
Okay.
Furaha, huzuni, mapenzi, yani na mapenzi yanaingia kwenye vitu vyote hivyo, furaha, huzuni na nini.
Sure.
So nachokifanya huwa natengeneza type ya muziki ambao unaweza kuwakuta hawa watu kwenye engo zote tatu hizo kwa pamoja. Watu wanahitaji nguvu, wanahitaji energy, wanahitaji faraja, wanahitaji furaha na wanapitia vitu sometimes na wako kwenye maisha ya mapenzi ya kila siku.
Okay. Sure. Sure.
So huwaga nahakikisha naandika kitu ambacho kinaweza kubeba hivyo vitu vyote kwenye wakati mmoja. So mtu atakapopata nafasi ya kusikiza wimbo wangu ataburudika, atapata nguvu, atapata somo na kila kitu.
Okay.
So inanijenga kukaa kwenye nafasi nzuri kwa namna moja au nyingine, kutokana na nafanya style yangu, naandika mistari yangu, kila kitu ni kwenye njia yangu.
Okay.
So nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo naipata, kwa support ambayo naipata RFA Showtime toka siku ya kwanza.
Sure.
So I think kati ya kitu cha kujivunia ni kujituma tu na kuamini kwenye Mungu wako, kuamini kwenye kitu chako. Unaweza kuwa bora darasani, unaweza kuwa bora kazini, unaweza kuwa bora kwenye sekta yoyote ambayo unaipigania kwenye michezo wherever, lakini kinachotakiwa ni kujituma tu, kuweka hard work ya nguvu kwenye kitu chako.
Sure. Okay. Sure. Sure. Noma sana, noma sana, safi. Darassa, umezungukwa na watu bora kwa almost kila eneo kwenye muziki wako. Kwenye audio sasa hivi unafanya kazi kwa karibu zaidi na Aba Process pamoja na Mr. T. Wote ni moja kati ya maproducer wazuri sana Bongo kwa sasa hivi, lakini pia uko na Anskana. Anskana ni the best video director Afrika Mashariki sasa hivi kama sio Afrika. Unadhani hii ndio sababu pekee ambayo inatengeneza ubora kazi zako ama kuna vitu vingine vya ziada?
Kiukweli huwa nashukuru Mungu sana, nimezungukwa na watu ambao mimi naita ni familia yangu.
Okay.
Ni ndugu zangu, tumekuwa tumepigana tangu siku ya kwanza kuendesha njia yetu mpaka hapa ambako tumefika.
Sure.
So Aba Process niko naye, Mr. T Touch niko naye, niko na director Hanscana, the best video director Afrika Mashariki, na yuko kwenye njia zangu na ni familia yangu.
Okay.
So I'm blessing, nashukuru Mungu, na pia nazungukwa na watu bora kwenye maisha yangu ya kila siku ya sanaa na ya nyumbani. So I'm blessing kwa kweli, nashukuru sana Mungu, na ni moja kati ya sababu ambayo inatusaidia kufanya kazi kwa kujituma.
Sure.
Hatutumii nguvu kubwa kwenye kusukuma vitu kama tunavyotumia nguvu kubwa kwenye kufanya kazi. So nashukuru Mungu kwa nafasi na support ambayo naipata, na tutaendelea kutoa burudani kwa watu wetu, kwa sababu Mungu anatupa nafasi, Mungu anatupa uwezo, anatupa akili na mbinu, njia.
Okay.
Za kufikisha malengo yetu, so tutaendelea kupambana. Shukran sana, shukran sana.
Sure.
Sina zaidi ya kusema, nashukuru kwa support ambayo naipata. Yes.
Kabisa kabisa. Tumzungumzie Mr. VS. Watu wengi sana hawamfahamu. Mimi namfahamu kwa sababu ni mshikaji wangu wa karibu sana. Alikuwa Mwanza miaka kama 10 iliyopita, 12 kama sikosei, na amesoma sauti pale, alikuwa rapper. Sasa hivi ni producer na ni mmoja kati ya maproducer ambao walifanya kazi yako ambayo ilitrend sana, muziki, umeona bana, ilianzia kwake pale. Tuanze kumzungumzia Mr. VS sasa hivi. Kwenye comeback yako baada ya kimya kirefu ulikuja na double release ambazo kumbukumbu zangu zinaniambia karibu zote alizifanya Mr. VS, lakini kazi zako ambazo zilifuata baadaye zote amezifanya Abbah Process. Nataka nijue ni kwa nini umeachana na Mr. VS, Mr. VS afanye tena kazi na wewe ama inakuwaje?
Kutoa wakati tunaanza tulitoa nyimbo, katika zile nyimbo pia Aba ameshiriki kwenye Achia Njia, Aba ndo amefanya ile Tofauti.
Okay.
So Aba pia alikuwepo mule, yani so hazikuwa zimefanywa na Mr. VS peke yake.
Okay.
Ni Aba ndo ameplay part kubwa kwenye zile nyimbo hivi, tofauti ni kazi ya Aba complete. Nyimbo kama Achia Njia, Mr. VS alitengeneza Flame, Aba ndo akamaliza finishing ya beat na vitu kama hivyo.
Okay.
So yani ni Aba nimefanya naye kazi nyingi. Unajua Aba nafanya naye kazi nyingi, Mr. T-Touch nafanya naye kazi nyingi. Yani watu ni swala la kuona ipi inatoka kwa wakati huu, ipi itatoka baadaye, lakini ni watu ambao nimefanya nao kazi nyingi.
Okay. Okay.
So na kwa kipindi ambacho tumekuwa kimya ndio hivi tulikuwa tuna record sana nyimbo, tulikuwa tuna record sana nyimbo. So mfano hii Juju ambayo imetoka sasa hivi ni Jux tu ndo kaingiza chorus kwenye mwaka jana I think mwishoni, lakini ni wimbo ambao mimi nimerekodi 2015 na Aba akiwa mtaani.
Sure. Okay.
So unaweza kuona ni kiasi gani vitu tumevifanya kwa muda mrefu na vipo. Ni wimbo ambao umerekodiwa 2015, huu Juju ambao umetoka sasa hivi. Ni chorus tu ambaye ameweka Jux, ndo haina muda mrefu, lakini verse, beat ni vitu ambavyo vimefanywa tangu 2015 back in the day.
Okay.
So it's like that.
Sawa. Safi sana bana. Tuko na Darassa live kwenye Showtime New Chapter. Yeye yuko Zanzibar sasa hivi, mimi niko Mwanza, lakini tunawasiliana vizuri sana. Darassa, watu wanajiuliza hii back to back yako ya sasa hivi, tangu umerudi tayari una ngoma 6 kama sio 7 kwenye radio na TV. Ni kwamba unalipa deni la ule ukimya wako wa zaidi ya mwaka mzima ambao ulikaa, au ni utaratibu wako mpya wa release kwa wakati huu na baadaye labda pengine utabadilisha mwendo ama inakuwaje?
Yes, kwa namna moja au nyingine naweza kusema ni na kazi na jukumu la kufanya kwa mashabiki kwa kuhakikisha unakata kiu yao ya burudani. Najua ni kiu haiwezi katika, watahitaji vitu kila siku, na nimejiandaa kwa kuwapa vitu kila siku, na ni maisha yataendelea kwenye mfumo huo, maisha na burudani zaidi. Naweza kusema kwa namna moja au nyingine, yes, ni sawa kulipa deni kwa uhitaji ambao ulikuweko kwa kipindi ambako nimekaa kimya.
Okay.
Pia ni utaratibu unaweza kusema wa kidunia sasa hivi kuendana na speed ya dunia ambavyo inakwenda. So it's like that. Yani niko pia kwenye maandalizi ya kutoa album. So kwenye maandalizi yangu ya kutoa album nataka kuhakikisha watu wangu wanasogea karibu zaidi.
Okay.
Tulimuacha tunamrudisha, aliyekuwa ameenda mbali anageuka. So nataka kuweka watu wangu karibu kiburudani. So hata ukiwa wakati wa kutoa album yangu nisema kesho, kesho kutwa natoa album yangu ambayo ninayo iko tayari, inakuwa rahisi kuwafikia watu wangu wote kwa sababu tayari watakuwa wamekaa mkao wa kula. So vyote vina maana, vyote vinachangia katika kwa njia moja au nyingine kukava gap, kukata kiu, I mean, kukata kiu ya mashabiki kwa ambao nilikuwa nimekaa kimya kwa muda mrefu na vitu kama hivyo. Vyote vina maana moja, vyote vinaweza kukaa sehemu moja. At the end of the day watu wetu wanahitaji tufanye kazi na ndio tunachokifanya. So
Okay, safi. Shika na Juju ni rekodi zako za hivi karibuni ambazo kama zimekaribiana sana. Juju imetoka jana, Shika ina almost kama wiki 3 ama mwezi kama sikosei tangu itoke. Na nikisikiliza Juju nagundua kwamba ni bonge moja la jam na ina midundo fulani ya kitamaduni kwa Kwa ndani chorus ya Jux ni very catchy, ni chorus fulani ambayo inashikika kwa haraka sana. Na hamu ya kutaka kuiona hii Juju ikiendelea kuwepo kwa muda mrefu kabla hujaja na kazi nyingine. Nataka nifahamu kama utaipa muda gani Juju kabla hujaja kazi nyingine, ama pia itakuja kazi nyingine faster wakati kabla hii haijapoa.
Yeah, like I say, Juju ni wimbo ambao tumeurekodi 2015 tukiwa mtaani, Aba akiwa mtaani. So ni wimbo mkali, ni wimbo fulani, of course yes, una midundo fulani kitamaduni na nini. Jux ndo amefanya chorus kwenye kipindi cha hivi karibuni, lakini sisi tumerekodi siku nyingi sana na ni wimbo mkali tunajua. Ni foleni tu imeuchelewesha kutoka, ndio maana tukaona hii ni right time kwa sasa, kwa sababu tunaamini usipotoka unaweza usipate nafasi ya kutoka pengine mpaka kwenye album na vitu kama hivyo, lakini nataka tuwape watu test tofauti hapa kwenye hichi kipindi.
Okay.
So let's say tutaupa time kidogo,
Okay.
before kuachia kazi nyingine, lakini usitegemee tutakaa sana kwa kazi moja. Tutatoa tu kazi nyingine ambazo zitaendelea, watu wetu waendelee kupata burudani.
Okay. Sawa. Una kazi kama 6 ama 7 hivi tangu umerejea kwenye muziki Darassa, na unaachia tu video, audio na nini, lakini huonekani kwenye majukwaa na nini. Shows lini unaanza?
Soon tutaanza kufanya shows na vitu kama hivyo, kwa sababu tumekuwa tukiwekeza tu kwenye videos, kwenye production, lakini hatujatoka kwenye stage kwenda kufanya show, kwa sababu tuliamini tuna kazi ya kuwapa watu kwanza burudani kuliko kutoka kwenda kwenye stage na vitu kama hivyo.
Kwenye shows, okay. Sawa, basi na noma mwanangu. Darassa, time kama imekata, big up sana kwako, shukrani sana kwa kutokezea leo kwenye Showtime New Chapter. Cha mwisho chochote?
Asante sana kwa nafasi, asante sana for having me na kila kitu. Showtime, show njema, siku njema. Asanteni kwa kutusikiliza watu wetu, nawapenda sana. Thanks for the love.
Haina noma. Big up sana kwako mwanangu. Big up sana kwa kutoa nafasi pia kwenye Showtime leo. Kasoro kama dakika 12 hivi tu sign out kwenye sala pili ama kwenye show Alhamisi hii leo, Throwback Thursday ya Septemba 19 mwaka 2019. Naitwa Renatus Kiluvia BIZZO, napiga break, tukirejea DJ.